Nitanukuu hadithi yake moja ndogo, anatufundisha njia ya kufanya pindi mtu anapopata msukosuko kidogo. Dhahir, Bwana Mtume alipokwenda Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania dini, kuwalingania Waislamu, sote tunajua nini kilimpata kule. Alipigwa mawe akachiriza damu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja malaika, tufanye nini, tufanye nini, tuamrishe, sisi tuna uwezo wa kuangamiza dakika moja tu hawa watu. Akaambia, mimi sitaki muangamize. Baya, tunapitia mambo mengi. Mtume baada ya dhiki hii iliyomshika huyu ambaye watu wanatakiwa wampende kwa kiwango walichompenda Khubayb ibn Adi, yeye baada ya kupata msukosuko akapata dhiki, akapata matatizo kidogo, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma, ewe Mola wangu. Alimwambia Allahumma, ewe Mola wangu, anta rabbul mustad'afina, wewe ndiye Mola wa watu waliodhalilishwa, Mola wa watu waliofanywa madhalili katika ardhi. Ya arhamar rahimin, ewe uliye na huruma zaidi ya wanaohurumia wengine. Akamwambia ashku ilaika dha'fa quwwati, Mwenyezi Mungu nashtakia kwako udhaifu wa nguvu zangu, wa hilati ala nnasi, na nguvu zangu na ujanja wangu kwa watu. Illam yakun alaika ghadhabun alayya fala ubali, ikiwa Mwenyezi Mungu huna ghadhabu na mimi, basi haya yaliyonipata ya kupigwa mawe, ya kutukanwa, ya kudhulumiwa, mimi sijali. Dhahir, huyu mtume, kuna kisa kirefu cha kuzungumza kuhusu mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimetoa kidogo mpate picha ndogo ya namna ambavyo watu waliyathibitisha mapenzi yao kwake, si ndio? Anatoa mafunzo mtu unapopatwa na janga, umepatwa na shida. Si tulizungumza wiki iliyopita kuwa watu wanapitia misukosuko mbalimbali na ni kwa sababu tofauti. Sasa ukipata misukosuko, ukipata shida, ukapata wahaka, kichwa hakifanyi kazi, roho imefadhaika, una dhiki ya maisha mfano dhahiri, Mtume Muhammad anafundisha namna ya kufanya. Mwambie Mungu, Mwenyezi Mungu, wewe ndiye Mola wa watu waliodhalilishwa katika dunia. Ewe mwingi wa rehema kuliko walio na rehema wengine, walio na huruma wengine. Mimi ashku ilaika dha'fa quwwati, malalamiko yangu yote nayalalamikia kwako, nayaweka kwenye mikono yako malalamiko yangu. Ikishakuwa Mwenyezi Mungu huna shida na mimi, basi mimi sijali jambo lolote. Ikishakuwa Mwenyezi Mungu wewe uko radhi na mimi, basi yote yanayonipata ya shida, matatizo, dhiki na mashaka mengine, haya nayashtakia kwako. Halafu umuache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ndiyo msemaji wako, awe ndiyo mfanyaji wako. Mwenyezi Mungu atakutetea kwa namna ambazo wewe huzijui, na siku za mbele utakuja uthibitishe kuwa Mwenyezi Mungu amenitetea hapa. Ukipata shida usikimbilie tu kulalamika, kupata matatizo mengine, sawa eh? Wewe zungumza maneno haya aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utajikuta unaishi salama katika dunia, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kukuweka katika makundi ya watu wema. Mwenyezi Mungu atusahilishie maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuongoze katika mambo ya khairati. Mwenyezi Mungu atupe mambo yaliyo na maslaha na sisi. Mwenyezi Mungu atupe nuru itakayotumulikia kwenye